Yale mapungufu ambayo yametokea ndani ya mchezo mwalimu atafanyia kazi na yale mazuri ataendeleza ili dakika 90 za mchezo wa pili tuweze kupata matokeo na kusonga mbele. Mechi zote ni ngumu, mechi ni ngumu kwa sababu tulikuwa away. Tunamshukuru Mungu. Kikubwa tunamshukuru Mungu tumeweza kupata sare ya 1-1 kwa sababu ni advantage kwetu. Tushikamane. Kila siku mimi nasema Tanzania ya kwetu, timu ya kwetu, sisi wote ni Watanzania na naamini kila Mtanzania anataka kuona Tanzania ikienda kwenye makundi. Kwa hiyo mimi nasema ni timu nzuri, ni timu nzuri na naamini mechi ya marudiano itakuwa ni ngumu zaidi ya hii ya leo.
Zaidi, japokuwa hafu ya pili kidogo tulionekana tukichoka kutokana na hali ya hewa na ile ya safari, lakini nafikiri tunajipanga kwa sababu tumetoka 1-1 kwa goli moja la ugenini, tunakwenda kujipanga nyumbani na imani tutasonga mbele kama tutafanya kama tulivyofanya leo. Kubwa je kutupa support, nafikiri wameona wenzao Warundi wamekuja kuleta support. Kwa hiyo nafikiri waje kutupa support. Sisi tunawaambia kwamba tutawaangusha, tutafanya kile kitu kila Mtanzania anahitaji sisi tukifanye.